Kwingineko, wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma wamegundua umuhimu wa kufanya biashara kama njia mojawapo ya kujitafutia riziki. Caroline B alikutana na kundi la washonaji katika kambi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kiduka hiki viungani mwa kambi ya wakimbizi ya Kakuma unakaribishwa na wakimbizi hawa kutoka kundi cha Refthread ambao wamejifunza ujuzi wa kushona mumu humu kambini ili waweze kujikimu kimaisha. Kikundi hiki kina mafundi 13 wanaohusika na jukumu la kushona mabegi ya kila aina. Wengi wao walikimbia makwao kutokana na vita na wanatumia tu vitambaa vya kitenge kutengeneza bidhaa zao.
Na nilivyopendezwa na kazi ya kushona, mara moja nikajiunga kwenye kikundi.
Wakati tulikuwa tunasoma, nikabahatisha tena bahati ya mtu, wakanichagua, nikaingia kwa kikundi.
Katika kambi hii, kama ilivyo katika kambi nyinginezo, wakimbizi hawa huwa hawana uhuru wa kutembea watakavyo au kuandikisha biashara zao au kumiliki mali nyingi. Wengi wao hutegemea msaada wa chakula kutoka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR. Wengi wamepokea mafunzo ya kufanya kazi mbalimbali, ushonaji ukiwa mmojawapo wa kazi hizo. Kikundi hiki kilibuniwa mwaka 2012 na miaka 6 baadaye matunda ya kazi yao yamedhihirika. Wanaotaka kujiunga na mafundi hawa lazima wawe na ujuzi wa kutosha.
Wakati niliingia hiki kikundi, nilikuwa sina mtu wa kunisaidia chochote, lakini saa hii tukipata oda, tunakuja kushona, pesa zinaingia.
Kazi ya kushona ina base both mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo yote ambaye anaweza kuwa maridadi kwa kuweza kusimama na hiyo kazi, anaweza kasimama na kuiendesha kawaida tu.
Bidhaa wanazotengeneza hapa mara nyingi hununuliwa na wageni wanaotembelea kambi hii.
Mtu akikuja hapa Kakuma akinunua bags moja akienda nayo hata kama ni Sweden, utashtukia mtu mwingine kutoka Sweden anakuja kwamba nimeona kuna bags zinatoka Kakuma.
Iko bagi nauza 1000, ingine 1500, ingine 3000, ingine 2500, zinazidiana.
Licha ya mafanikio walionayo, kikundi hiki kinakumbana na changamoto, tatizo kuu likiwa ni kupata malipo kwa wakati licha ya kutumia bidhaa zao kwa wateja kwa wakati. Kikundi hiki cha washonaji kinachopokea ufadhili kutoka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR kina ndoto ya kueneza ujuzi huu wa ushonaji nje ya kambi ya Kakuma. Tayari mmoja wa mafundi wa kikundi hiki ameteuliwa kuwakilisha wenzake nchini Senegal katika maonyesho ya mitindo. Caroline B, KTN News.